Singiri. Pigeni makofi. Singira, singira nuti mushere ino. Singira. Haijalishi uko dini gani, simama. Tuimbe wote.
Zote tusimame tafadhalini.
Leo tumekusanyika hapa kwa ajili Ya kusherehekea sikukuu kubwa ya mapadri wapendwa wenzetu wanajubilei ambao wataadhimisha misa hii ya shukrani pamoja na Baba Padri Bernard Okonyo hapa nyumbani kwa wazazi wake. Napenda kuwakaribisha mapadri wote nikianza na Padri Mkuu, Padri Kizito Sabatia ambaye yuko pamoja nasi akimwakilisha Baba Askofu. Na wakaribisha waheshimiwa sana mapadri wana Jubilee ya leo, Padri Bernard Okonyo na wenzake, Padri Augustine Lubanga ambaye ni parish priest wetu katika parokia hii ya Shibuye, pamoja na Padri Patrick Nyongesa ambaye tuko naye hapa. Tunaye jubilarian ambaye alifanya miaka 50 ya upadre wake ambaye ni Father Cosmas Kanyereri, mzee wetu, karibu sana. Na wanajubileri wengine ambao hawajafika na tumaini tuko nao pamoja kiroho. Mapadri wenzangu, mashemasi, masista, mabradha, watu wa Mungu wote kwa ujumla, tumsifu Yesu Kristo. Mlembe bosi, mlembe cha sikukuu, mlembe cha jubilei. Emukaribishanga munyi bosi hango hano okhwitsomia Nyasaye khulitukhu lya nunundi mwimisa ino indakatifu yimirirungwa nende mukhulundu Bernard Okonyo hango habibuli bebe. Khusanditsanga Nyasaye khukosya khukholele mubulamu bweru nokushira muno khubana beru bakhulundu bwana jubilei wa nunundi. Khumwinjilitsa nende buyanzi bunyishi munonono khutsi bosi khwambane khusabe Nyasaye akhumete tsingulu tsinema tsinyishi tsyokhumwimirira tsyokhumukhalabanira mubulamu bweru nga bwa Kristu, nokushira muno khubasabire emika minyishi tsyokhumukhalabanira Nyasaye mukanisa yiye. Kwa hivyo naomba niwakaribishe ninyi nyote tujisikie nyumbani na tusali pamoja ili tuweze kumtukuza Mungu kwa siku hii ya leo. Naomba padri, karibuni sana na mjisikie nyumbani, mtuongoze katika ibada hii ya misa.
Mulira lya Tata nely'Omwana nely'Omwoyo Mutakatifu. Amina. Inema y'omukhulundu weru Yesu Kristu nende khwenya khwa Nyasaye nende bulala bw'Omwoyo Mutakatifu bibe na munyi bosi. Nende buyanzi khusangala na munyi mwimisa ino yokhupira Nyasaye orio muno. Nakhayanza khandi mumisa ino khusabire abibuli banenda mulisubira nibambira khukanisa. John Mukanda Musakhulu nende Mary Chimoli Lutsachi. Khwenya khubasabire mbu wabali bosi babere basangalanga halala na khutsi. Khandi khwenyanga khusabire khuyabo bosi bikombi khutukha munyakho ano musherehe yino, lakini khubera butinyu bwobusafiri bwemituka shibanyala khwitsa tawe shichira mukomo kulikho kwa matatu. Abana beru khwilombe bene nokhushili khusoma emisa ino khupara khubyonono byeru khusabe Nyasaye shileshelo mbu khutushe khuwana musango kuno nokhuli nende omwoyo emioyo emilabu.
Nyasaye munyala ebindu byosi akhutile netsimbabasi, akhuleshere byonono byeru, akhwinjilitse mubulamu bukhabwayo ta.
Khusaye. Ayi Nyasaye Tata, munyala ebindu byosi nokhawayo ta. Yibe oli tata webyanwa byosi. Khumanyanga mbu buli shindu shyosi shakhuli ninasho sharula khwibe, khali khutsia bene. Khukhupilanga uryo muno khulwa eshihanwa shobulindi bwobwo mubukhalabani bweru bwekanisa. Khukhusaba mbu ukhwechitse okhumanya obukosia bwobwo obukhongo, khandi khukhwenye nomwoyo mulabu nende tsingulu tsyeru tsyosi. Khusaba kano khulwa mukhulundu weru Yesu Kristo mwana wo, umenyanga narukanga nibe mubulala bw'Omwoyo Mutakatifu emika chyosi nemika chyosi.
Lisomo limberi. Lisomo lirula mushitabu shubusitsa bwa Yesu mwana wa Sira, muliango 50. Khulwa yako mwitsominye Nyasaye wa bandu bosi, ukholanga bindu bikhuchenya shia habundu hosi, ukhulindanga nuwakhibulwa nukhukholera kenyekhanga khubirira khutsimbabasi tsietsie. Akhuhe buyanzi mumwoyo, akhukholere khumenya mumirembe mu Israeli khuli mumatukhu ka khale. Atsirire khuberera tsimbabasi nukhuhabina mumatukhu kakhushili mwoyo. Likhuba lya Nyasaye.
Wimbo wa katikati. Kiitikio: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Huniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Somo la pili. Somo katika waraka wa Paulo kwa Wakolosai, mlango wa 3. Somo. Nyinyi ni watu wake Mungu. Yeye aliwapenda na kuwateua. Kwa hiyo basi, vaeni moyo wa huruma, wema, unyenyekevu na upole. Vumilianeni na kusamehana iwapo mmoja wenyu analo jambo lolote dhidi ya mwenzake.
Mnapaswa kusameheana kama Bwana alivyowasamehe nyinyi. Zaidi ya hayo yote, zingatieni upendo, kwani upendo huunganisha kila kitu katika umoja ulio kamili. Nayo amani ya Kristo itawale mioyoni mwenu. Maana kwa ajili hiyo nyinyi mmeitwa katika mwili huo mmoja. Tena mwe na shukrani. Ujumbe wa Kristo na ukae ndani yenu pamoja na utajiri wake wote. Fundishaneni na kushauriana kwa hekima yote. Imbeni zaburi, nyimbo na tenzi za kiroho. Mwimbieni Mungu mioyoni mwenu kwa shukrani. Na kila mfanyacho kwa neno au tendo, fanyeni vyote kwa jina la Bwana Yesu na kumshukuru Mungu Baba kwa njia yake. Neno la Mungu.
Namuyanza munye khuli Tata yanyanza. Mutsililile nunundi khuva mu vuyanzi vwanje. Niva mulatsililila khulonda malako kanje, mulatsililila khuva mu vuyanzi vwanje khuli lwa nalonda malako ka Tata wanje khandi nzilililanga khuva mu vuyanzi vwevwe. Muvolere khuva mumunye khandi ndi vuyanzi vwenyu vuve vwa toto. Lilako lyanje nalyo ili, muyanzane vene khuvene khuli inzi namuyanza. Vuyanzi vukali vw'omundu anyala khumanyinya valina veve nukhuvakutsira. Munye muli valina vanje niva mulitsa khukhola aka muvoleranga mukhole. Shinyala khumulanga varumishi khandi tawe, shichira murumishi wakorwa shumuruchi wewe akholanga. Navutswa namulanga valina, shichira mali khumuvolera shia shindu shiosi shaneka khurula khu Tata wanje. Shikali numunye mwarovola inzi tawe, navutswa ninzi warovola munye, nemuruma khutsia khwama matunda mubunyishi, matunda kanyala khuvaho khumatukhu kosi. Nalwo lwa Tata wanje alitsa khumuha shia shindu shiosi shamureva khuvira mulira lyanje. Muvoleranga khandi muyanzane avene khuvene. Na ino ni Evanjeli yomukhulundu.